We mtoto, we mtoto, naonekana macho yako yanaona mbali kuliko hata umbali wenyewe.
Yaani inaonekana umelewa hadi umelewa tena, unachokiongea kieleweki.
Mi sijalewa, nafsi imenileta. Kuna upepo wa kiza upo karibu yako, lakini unakuogopa.
Mimi ni mtoto, kwa nini upepo uniogope?
Mtoto we mtoto, mtoto ni mti mchanga, lakini mizizi yake inaweza kushinda upepo wa dhuruba. Pombe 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 ni tamu. Ngoja tulia.
Wewe. Nilikwambia fagia haraka, nina mgeni wangu anakuja. Lakini mpaka sasa hivi bado unakuja. Hebu fanya haraka bwana. Unaona? Ameshafika.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Huyu ndo binti yangu niliyokuambia.
Naye ni binti mzuri sana, binti yako ni mrembo.
Asante.
Nampenda sana binti yangu. Kwa hiyo naomba utakapokuwa naye hapa, naomba umtunze vizuri, ushauri vizuri sana.
Usijali, nitamtunza.
Kwa hiyo karibu sana.
Za saizi
Hivi mwanamke, Hujui kuachwa wewe? Ukiachwa basi achika. Yaani unashindwa kutulia nyumbani kwako kutwa kuchwa kiguu na njia kwenye mageti ya watu. Sasa hizi
we mwanamke, nimekwambia hivi, nimekuja kumwangalia mwanangu. Yaani namaanisha nimekuja kumuona mwanangu nimsalimie. Si unanielewa?
hapa huna chochote kile. Sio mwanaume na wala huyu. Na huyo binti yako nao nimsemea ni binti yangu kipenzi. Hivyo naomba uondoke.
Hivi we dada, unajua uchungu wa mtoto wewe? Au unaongea tu eti huyu mumeo nimemmiliki, hii mji wa kwangu na mtoto ni wa kwangu. Unajua uchungu wa mtoto wewe? Eh?
Hivyo huelewi. Nishakwambia nani binti yangu kipenzi. Na kama huyo mwingine umeshindwa kumuoa, basi nilete mimi nitakusaidia mwanangu. Haina hata shida.
Dada, mimi sitaki mambo mengi. Nimekuja kumwangalia mwanangu.
Wewe naomba toka. Toka nje dada, nakuheshimu.
Si jamani,
Naomba utoke. Hebu toka bwana.
Ili embe utakwenda kulimenya vizuri, utalikatakata. Ukishalikatakata uhakikishe ili embe yule mtoto analila lote. Yaani yule mtoto kama tusipomdhibiti mapema, huko mbele atakuja kutufanyia mambo mabaya, atashindikana, atatuharibia mipango yetu. Upo? Hakikisha embe hili analila lote. Ataanza kujisikia sikia vibaya, ataumwaumwa na kichwa, na matokeo yake ataona kizunguzungu, ataanguka chini. Hapo atakapoanguka ndio kupata kamili. Nipigie simu.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Safari na ianze.
Sawa mama. Baadaye basi.
Haya.
Baki salama.
Haya.
Shemeji, samahani. Mimi nilikuwa na shida kidogo.
Shida?
Eh.
Sawa, ongea, tunakusikiliza, ina shida.
Ana shemeji, tukaongea tu pembeni.
Pembeni?
Eh.
Yaani twende pembeni.
Eh.
Naam, nakusikiliza shemeji yangu.
Nilikuwa na shida ya shilingi 1000 kama utakuwa nayo naomba tusaidie.
Shemeji, unajua wewe mwenyewe hali halisi ya maisha unajua. Maisha yamekuwa magumu. Si unaelewa shemeji yangu? Na mimi nikiwa nacho siwezi kukunyima. Bahati nzuri au mbaya, sawa. Mimi na kichache hichi. Sawa. Bila shaka kinaweza kikakusaidia shemeji yangu. Unaelewa? Sawa, haina shida. Basi mimi ngoja nifike juu hapo. Mambo mengine yatajulikana bana. Si unaelewa shemeji? Basi sawa bana.
Ah, shemeji.
Jitahidi.
Haya kaka.
Dada.
Ngoja
Haya bana, sawa.
Na mwanangu, kumbe huko huko unasoma?
Ndiyo mama.
Naona unapitia pitia masomo yako.
Ndiyo.
Sasa nikuletea maembe haya mwanangu ule. Huku unakula embe, huku unajisomea. Sawa mama?
Asante.
Ule.
Hajazurika hata kidogo. Kwani huyu mtoto wa aina gani? Ana nini hasa kikubwa ambacho hata kitu chochote unachojaribu kumfanyia nini kwamba kinagonga mwamba? Haiwezekani. Yaani mbinu zangu zote anishinde mtoto mdogo.